Nikuombe hata wakati wa kwenda kumuosha mama yako, wewe utakwenda kumuosha pale. Kuna vitu vyangu viko pale, inatakiwa uvichukue. Umenisikia? Kwa hiyo jitahidi sana. Lakini nilikuambia kama ungelisikia toka awali, yote haya yasingekupata. Sawa mwanangu? Haya.
Karibu shemeji yangu.
Asante sana shemeji. Ndio, habari za hapa?
Za hapa nzuri, namshukuru Mungu.
Sawa.
Namshukuru Mungu, jambo lishapita.
Ni kweli. Ni mipango ya Mungu shemeji yangu. Anasema mipango ya Mungu haina makosa. Na sisi binadamu tumeumbiwa hayo. Anasema sisi ni mavumbi, tutarudi kwa mavumbi. Lakini Bwana atatuchukua siku ya mwisho. Kwa hiyo hapa duniani ni mapito tu.
Nashukuru shemeji kwa kuja kunipa pole. Nafurahi kwa uwepo wako. Japokuwa hapa ilikuwa limebaki kidogo hapa nilikuwa nataka kutoka niende kwa Munila. Maana toka nimepata msiba sijamuona rafiki yangu. Sawa. Sijajua ana tatizo gani. Kwa hapa ndo nilikuwa najiandaa hapa. Niende nikamuone.
Kwa Munila? Kweli hilo nalo ni tatizo. Lakini shemeji, hebu naomba uwe na moyo wa subira kidogo. Yaliyopangwa mipango na uwezo kupangua. Na Mungu ndo anapanga yote. Shemeji yangu. Kweli Munila kwa leo sijamuona. Lakini pia Munila sio wa kumlaumu sana. Maana naye hata huko alipo pengine anakulaumu wewe.
Anaumwa?
Shemeji. Mimi naomba nikuache tu wazi. Lakini pia naomba uwe mvumilivu na uwe na moyo wa kustahimili. Shemeji, toka siku ile mama hapa amefariki na hata Munila siku hiyo hiyo naye alifariki. Tulimaliza hapa pia tukaenda kuzika kule. Ni siku moja, kasoro ni masaa tu. Kwa hiyo shemeji, Munila hatunaye duniani.
Shemu, unasema nini wewe? Munila mimi rafiki yangu? Mimi naenda kumuona au anaumwa niambie basi.
Shemeji, sijaja hapa kwa niaba ya kukutania na sina utani kwenye jambo kama hili. Kiukweli shemeji, hilo nililokuambia ni la ukweli. Na sijui ni kitu gani kilichomkuta Munila, lakini pia sijui ni kitu gani kilichomkuta mama, kwa sababu wote vifo vyao vinatatanisha. Maana ni bora mtu augue na aende hospitali, matabibu wajitahidi, mwisho wa siku ashindwe afariki, lakini sio vifo kama hivi vilivyotokea kwa wao.
Haiwezekani Munila kufa, Munila wangu hawezi kufa huyo.
Usiseme hivyo. Na ndio maana nimetangulia kukuambia mipango ya Mungu haina makosa.
Hamna, ile makosa. Naweza nikasema Mungu ana makosa, hawezi kuchukua watu wote wanaonipenda jamani.
Hapana.
Munila, nilitegemea hapa mimi nikiwa nalia aje anifute machozi Munila.
Shemeji. Unajua shemeji, wakati wewe unalia hapa, kuna wengine wako hospitali wamelazwa mpaka dakika hii. Wengine wapo hoi mahututi na wengine mochwari wamejaa. Yote hiyo ni mipango ya Mungu shemeji yangu. Kwa hiyo
Shem,
na unapolia shemeji yangu, unamkosea sana Mwenyezi Mungu. Unamkosea sana, maana unaona kama alichokitenda yeye kakosea.
Hamna Shem, nasikia baridi. Nasikia baridi juu ya
Shemeji, hebu acha kulia. Shemeji yangu, hayo ni mipango ya Mungu tu. Hii yote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo kama ni mipango ya Mungu, wanasema mipango ya Mungu haina makosa. Unapolia unamkufuru sana Mwenyezi Mungu.
Shemeji. Oh.
Shemeji, usifikie huko. Hii yote ni mipango ya Mungu tu. Na haya yote yatakwisha na ni mapito tu. Nasi binadamu tumekuja hapa duniani sio kwa niaba ya kuishi milele, tutapita tu. Mimi na wewe pia tunaweza siku yoyote tukafariki.
Amina jamani. Unajua kuna
Maana alipangayo yeye aliyoko juu.
Shem, kuna wengine wamekuja kuteseka duniani. Kuna wengine wamekuja kupitia tu magumu duniani.
Kwa nini?
Kama mimi.
Hapana shemeji, usiseme hivyo.
Munila mimi jamani, mimi siwezi kupata rafiki kama yule.
Shemeji, unaniumiza hata mimi, usiseme hivyo.
Shemeji, unaweza kunipeleka kwao? Kaburi yake tu alipolala. Unaweza kunipeleka kaburi tu alipolala rafiki yangu. Hivi kweli kisimani naenda na nani?
Sawa. Okay,
Kwenye kuni naenda na nani mimi?
shusha basi tempo shemeji, mbona hivyo?
Ah!
Sawa, nitakupeleka. Ila sio kwa leo. Hebu naomba hii safari tuipange kesho.
Mimi siwezi kufika kesho mimi. Mimi nilale humo ndani. Alafu rafiki yangu kalala kule peke yake kaburini jamani.
Hapana shemeji.
Nipeleke kaburi leo.
Hakuna mtu aliyofariki wakaenda wawili. Hata mwe mnapendana vipi, hamwezi kupelekwa wawili. Kwa sababu kila mmoja ana njia yake. Basi nakuomba shemeji yangu, kaza moyo.
Sasa mwanangu, mimi nimekuita ili nikufahamishe juu ya kibuyu hiki. Si unakiona kibuyu hiki? Kibuyu hiki mimi nimepewa na marehemu babu nikiwa kijana. Kijana mdogo kama umri wako. Akaniambia marehemu babu kwamba hiki kibuyu ni kila kitu. Na kweli nilipokichukua nikaendelea kuishi nacho. Nimekaa miaka zote hiki kibuyu ndo kina uhai wangu. Sijui unanielewa? Basi nimeishi hapa, ninachotaka kukuambia, kibuyu hiki unakiona, usije ukamwambia mtu yoyote. Lakini kibuyu hiki kikianguka kikapasuka, uhai wangu wote unatoweka. La sivyo mtu akakichukua akakitupa, basi na mimi uhai umepotea. Au mtu mwingine akakiona tofauti ya mimi na wewe, hapa hatuna maisha. Kwa hiyo na miaka zote umeishi hujawahi kukiona tofauti na siku ya leo, na ndio maana leo roho imefurahi nikuonyeshe. Kwa hiyo mwanangu, hiki kitu ni cha kulinda vizuri sana, sijui unanielewa.
Marehemu babu alinipa, lakini sasa hivi ndio kinachosababisha mimi nifanye mambo haya, sio kwa matakwa yangu. Unaona,
Sasa baba, si ungekataa? Kwa nini umekichukua?
kweli kukataa ningeweza, lakini sasa marehemu babu alinidanganya. Alisema hivi ni dawa ya ngiri, kuna dawa ya ngiri humu, chukua kibuyu hiki. Na mimi basi kwa ajili ya magonjwa hayo na wewe nyinyi tunavyougua, nilikubali kuchukua, lakini kumbe kiko tofauti. Kwa hii kibuyu ndio maana nikaona kwamba leo nikufahamishe, usije ukamwambia mtu yoyote. Na nitakapokuwa na mimi umri wangu umeenda, nataka nikukabidhi wewe ili uweze kuishi nacho.
Sasa baba, mimi nikikichukua hichi kibuyu na mimi sitakuja kutesa kizazi ambacho nitakachokizaa baadaye.
Hapana, hiki kilikuwa ni kwa ajili yangu tu. Wewe kitaendelea kama kawaida, wala usio na wasiwasi. No. Wala usio na shaka kwamba kitaweza kuja kukudhuru. Hiki kibuyu hakina matatizo. Lakini lingine nikwambie, unaona yote haya nayoyafanya kwa kupitia kibuyu hiki. Sasa nataka tuwe tunayafanya tukiwa hivi tunaonana. Haya tuliyokuwa tunafanya kwa kupitia kwenye kuota kwa nini? Hapana. Mimi naomba sasa hivi tuwe tunafanya moja kwa moja. Sijui unanielewa?
Basi sawa babangu, mimi nimekuelewa, nitakitunza vizuri, sitokipasua. Nitakiweka vizuri.
Nakuombea sana kwa Mungu ukilinde kama nilivyokuwa nakilinda mimi.
Sawa, kwa hiyo hichi kibuyu ndo maisha yako yote yako hapa.
Si ndio maana unaona hapa kijijini ushawahi kuona mimi nalima? Wewe unapendeza, wananchi wote wanatuheshimu. Likitokea tatizo lazima waje, kukiwa na jambo gumu lazima wafike kwetu kupitia kibuyu hiki. Kwa hiyo hiki kibuyu ndio mambo yote yako humu. Kwa hiyo mimi niliomba kubali, kupokea na tuendelee kufanya tukiwa tunaonana, na tupange muda tuwe tunakutana kwa wakati. Sawa, si umenielewa mwanangu? Kupitia kibuyu hiki kitakusaidia hata wewe utakuja kuona maisha mazuri. Umenielewa mwanangu?
Sawa baba.
Hapa nakwambia kama mzazi, nashukuru kwa sababu umenielewa. Sawa mama yangu. Nachokuomba tu, ili ndio jambo la kusisitiza kila wakati. Usije ukamwambia mtu yeyote kwa juu ya swala hili. Ujue umepoteza uhai wako. Na ukasema hata wewe ujue utapoteza uhai wako. Umenielewa? Haya, nashukuru sana.
Kasongo, naona unafanya usafi mdogo wangu.
Namda. Ah, unajua hapa kuna hivi yani kuna huu upenyo hapa. Sasa kuna vile vikuku viwili vile. Sasa vikiviingiza humu ndani vinapenya penya vinatoka. Sasa umeona wale? Nizibe wala sio safi dadangu.
Sawa mdogo wangu. Sasa mdogo wangu, sina siku simuoni Eko. Yuko wapi?
Ah,
Alienda wapi jamani wifi yangu?
I say, dada. Yani hata mimi sielewi. Unajua siku hizi Bahati amebadilika kidogo. Amekuwa na vitabia ambavyo mimi vinanichanganya. Kwa sababu nyumbani hapa afiki tofauti na mara kwanza ulikuwa umefika wewe. Unaona alikuwa anakuja kuja. Lakini sasa hivi amekata kabisa mguu. Umeona? Na hata nikimpigia simu hivi, simu itaweza ikaita wewe isipokelewe. Na hata ikipokelewa basi anaweza akakuwa anakufokea. Umeona? Kama mtu ambaye umemkosea. Sawa, naweza kuwa nimemkosea kwa sababu sometimes unajua unaweza kumkosea mtu pasi na kujua.
Ndio.
Sasa basi angeniambia nikajua kosa langu ni nini. Lakini sasa hata nyamii kosa langu ni nini? Sasa mimi nitajuaje? Umeona vizuri? Hata hiyo mimi dada kwa kweli mimi inanichanganya.
Kwa hiyo Kasongo, nataka kuniambia hamna kosa lolote ulilomkosea, yani kabadilika tu ghafla hivyo tu yani.
Wallahi nakwambia dada. Wallahi nakwambia.
Yaani uliona
Labda mimi nimemfanyia kosa pasi na kujua na hataki kuniambia labda.
Nisichume dhambi. Lakini kwa kosa hivi ambalo mimi nalifahamu hivi, hapana.
Mimi nikushauri tu mdogo wangu. Kwa nini tu usimuoe ukamweka ndani?
Dada bwana. Hiyo swala unazungumza ni nzuri. Lakini sasa unaona hii hali yetu tulivyo. Hapo kigusa ndo watu, umegusa mahela. Hata kashirika dogo lakini ujue kijiji chetu hawana dogo yani. Wakisikia tu Kasongo anao basi mtu shazi. Umeona kilo 20 hapa hazitutoshi. Tutaenda kwa nunua gunia hapa la kilo 100. Hiyo sisi tunatoa wapi? Mara nyama, mara marage, mara vimchicha kidogo. Kuna wengine wana nani kama Maimuna Abdalla na visa. Akija pa mimi sitaki wali mweupe, nataka pilau. Hebu kachumbari na nani na nini msusa usikose. Sasa haya mambo mimi nawezia wapi?
Yaani nyie mnaogopaga bure tu. Harusi za Kiislamu huwa hazina mambo mengi. Yaani ni wewe tu kukaa naye chini, ukapanga naye mahali ya kumpa, ukishatoa hela yake hiyo ya mahali, tunafanya harusi simple tu. Tena ikiwezekana tunafanya harusi ya jioni tu. Harusi ni harusi tu.
Aha, yani pale watu wanasema alhamdu, alfati hami kwa nyingi, amina amina amina. Huko wanawake huko mnapiga piga, li kaolewa hajaolewa.
Ehe. Ndio hivyo mdogo wangu, yani mchezo unakuwa umeisha.
Ah.
Ukishamweka ndani atatulia tu. Naomba ujitahidi sana kwa sababu mimi mfi yangu nampenda. Mfi yangu bwana ana vitabia ambavyo wengine hawana. Kwanza ni mtu ambaye anajielewa na ana msimamo sana. Ni mtu ambaye anajua kumheshimu mtu na ana maamuzi mazuri. Kwa hiyo ukikaa naye utaendelea mdogo wangu.
Uko sahihi. Naona unatoka hivi. Ushapendeza.
Mimi natoka naenda zangu kutembea tembea, ndio.
Ah. Kutafuta shemeji mwingine.
Wewe upendi shemeji jamani. Hebu acha basi.
Na mdangu wewe bwana, Unaonekana.
Ndio hivyo.
Alhamdulillah rabbil alamin, kwa dada nzuri kama hivi. Raha sana. Jamani nyie huyu.
Sasa Kasongo, mbona hujanipa mrejesho wowote mdogo wangu, na wakati na hela za mahali nishakuongezea, lakini umekaa kimya.
Ah, dada. Wewe acha tu. Nimedhalilika.
Kuzalilika tena.
Yaani dada, huwezi amini. Nimeondoka hapa na mshikaji wangu ile Malingumu. Tumejitanua kama dume ya bata yani. Kama dume ya bata limeona nani ile tetelo. Tunafika pale. Mshikaji wangu kama unavyomjua, mzee wa maneno mengi. Acha anze kubabwaja pale, mzee tumekuja kuomba undugu, sio na nini na nini. Mzee katusikiliza, tukasema leo hapa safi. Bwana kilichotokea. Yule mzee si akakataa ile posa. Yaani dada, hakuna siku ambayo nimekasirika kama leo.